Au mkuja kufanya nini hapa?
Ah. Sasa dada, mimi nimekuja kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Hebu tuende nyumbani, acha ujinga wewe.
Mimi siendi.
Betha, tuende nyumbani.
Siendi. Sasa wewe dada hapa kwanza umepajuaje?
Kwa unaniuliza mimi hapa nimepajuaje? Eh? Nimepajua kupitia series ya Mpangaji Mpya episode ya 28. Aya, twende nyumbani. Umeridhika hapo?
Mimi siendi. Hapo habari za kufuatilia na nyuma hata sitaki.
Mbona unijui?
Dada, lakini mimi sitaki bwana. Sasa dada, kwa nini tunavutana vutana kama watoto wadogo?
Hivi Betha, unataka niongee kilugha gani ili uweze kunielewa mdogo wangu? Mbona unakuwa mgumu wewe? Nilikwambiaje kuhusu kuwa na mahusiano na yule kaka? Si nilikwambia uachane naye? Lakini leo ukajiona wewe mjanja, eti unatoka ndani kwa kunyata ili uende nyumbani kwake. Ulijua sitojua eh? Si ndio?
Dada, lakini mimi sijapenda. Umeona pale mwenyewe naingia kwa mpenzi wangu. Hujui kama kanitia nini, unanivutavuta tu. Mimi mwenyewe na future zangu na malengo yangu mwenyewe na mpenzi wangu. Mimi sijapenda dada. Alafu dada, mimi sio mtoto mdogo, mimi sasa hivi mtu mzima. Sio kama wewe unavyonifanyia, unavyonifuatilia fuatilia kama hivyo.
Betha jamani, hebu kuwa mwelewa basi hata kidogo. Unataka paka ashuke Mungu huko alipo aje hapa akwambie Betha, hiki anachokwambia dada yako kina usahihi ndani yake, eh? Msikilize dada yako, hiki anachokwambia kina faida na wewe. Ndio unataka iwe hivyo, si ndio? Kwa nini unakuwa mgumu wewe? Basi kwa ubongo wako ulivyokuwa mdogo, mdogo wangu, kwa ubongo wako ulivyokuwa finyu na unakosa upeo wa kufikiria, unahisi kwamba mimi nakuonea wivu, si ndio? Eh? Sawa, najua Betha, umepata mwanaume mzuri, mwanaume handsome boy, Mwanaume mtanashati, anavutia kiasi kwamba hata ukiongoza naye barabarani watu wanakutolea macho na unajihisi kabisa hapa niko na mwanaume wa maana. Lakini Betha, usinilazimishe niongee vitu ambavyo sikutaka kukwambia, najua vitakuumiza. Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Dada, mbona mchukia sana mpenzi wangu eh? Kakufanya nini mpaka unamchukia hivyo yule mkaka wa watu? Kama kuna tatizo basi niambie nijue.
Da. Betha, yule kaka ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Nini dada? Umeona mbinu zako zote za mwanzo zinafeli. Sasa hivi unamzushia janga kama hilo, si ndio? Dada, muogope Mungu basi dada yangu. Eh? Mbona unakuwa hivyo? Mkaka wetu jinsi alivyo, mtanashati, handsome, alafu isitoshe ana afya tu njema. Kwa hiyo unapenda kumsingizia mkaka wetu mambo kama hayo? Mimi sipendi bwana dada. Alafu dada, kwanza mimi namkojo, nataka nikakojoe.
Hebu tuende nyumbani. Si utaenda kujisaidia nyumbani au?
Mkojo umenibana sana, sasa nikijikojolea.
Haya, nenda nakusubiri. Ingia, pita hapo hivi, ingia kojoa huko. Ah, ili ninalo na ninatamba nalo. Ndio maana nilikuwa sitaki ndugu nyumbani kwangu, na mambo yenyewe ni haya. Tuje kuanza kuonekana tuna roho mbaya, tumewaleta watu mjini tunaanza kuwanyanyasa. We Betha. We Betha wewe. Betha. Sawa.
Mahaba zindege. Asante sana kipenzi.
Mpenzi wangu,
Sitaki kuamini hichi ninachokiona. Hivi mpenzi wangu, utaacha ile tabia ya kutubadilisha badilisha kama nguo, eh?
Wewe, we dada, kwanza jishikilie. Mpenzi wako, yani mpenzi wako huyu toka lini? Mpenzi wangu mimi awe mpenzi wako toka lini? Wewe dada, wewe.
Dada, unijui sikujui, kwa hiyo tusiingiliane. Alafu juu nimetoka naye wapi mbali, sijui umenielewa? Kwa hiyo binti, naomba tusiingiliane.
We dada, mbona uelewi? Unapenda kupalamia tu magari ya watu kwa mbele, yatakugonga. Kama aliyafanyaga hayo basi yashapitaga. Sasa hivi toka awe na mimi mpenzi wangu hanaga vitu kama hivyo, na hivyo sio vitu vyake. Huyu ni mpenzi wangu mimi, Betha. Eti unatuchanganya. Kama umechanganywa umechanganywa wewe. Alafu hayo mambo kuhusu mpenzi wangu siwezi kuyaamini hata kidogo. Sijui unanielewa eh? Kwanza mpenzi wangu namwamini. Alafu isitoshe sasa tunachia hadi simu. Simu yake ninayo, simu yangu anashika kama kawaida. Wewe utakuja kuniaminishaje utumbo wako kama huo? Dada, samani. Tena acha kupalamia palamia vitu vya watu. Eti baby, kwani hiki kikaragosi gani?
Sijui eti.
Yaani dada, kama mdanganya hapo uko peke yako umefeli. Hapa tuko wanawake na utazidi kuona matendo kama yote. Na pia huyu ana 1000 kama unavyodhani, amaliza tena yote kuanzia A mpaka Z. Sijui umenielewa? Basi da, nakuomba niko chini ya miguu yako. Ondoka, Mungu na hamu, yaani sijasuguliwa siku nyingi. Hebu nenda basi.
Baby, kwani huyu mdada vipi? Mbona mimi simuelewi?
Samani, wewe binti. Kwani wewe imekuwaje kuwaje hapa unakuja ghafla tu bila sababu za msingi mpaka huyu hapa chakudeka wangu anakushangaa? Inakuwaje? Yaani umefuata nini? Mbona umetukuta kwenye mambo yetu hapa alafu umetukuta kwenye mambo yetu alafu mwisho wa siku wewe unakuwa mbona utaingia ndani?
Afu wewe kwanza unaenda. Unaenda. Eh? Eti baby.
Ni?
Huyu unamjua?
Nisikilize sasa, nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati mwingine unatakiwa unusuru nafsi za watu kutegemea na shida zao mbalimbali walizonazo. Kitu ambacho amekizungumzia huyu ni muhimu sana na anahitaji msaada. Ujue huyu mpaka anafika hapa sio kwamba hana akili, ana akili zake timamu. Kama unavyomuona ni binti ambaye amependeza, akivaa anapendeza na amenoga. Yaani tofauti zenu ni majina tu, labda na rangi kidogo, lakini inawezekana ikawa mnashabiana kwenye kila kitu. Huyu mpaka anafika hapa anahitaji kutekelezewa mahitaji yake muhimu. Alafu mimi hapa usichokijua ni mwana psychology. Huwa namaliza matatizo ya mabinti wengi tofauti tofauti wenye matatizo ya msongo wa mawazo kupitia mambo yao binafsi wanaoishi nao na kuyachanganya. Najua unajua watoto wa kike mnasumbuka sana kupitia mahusiano na nini, mnaachaachwa sana huko na mabwana na vitu vingine tofauti tofauti. Mimi ndo suluhu ya mabinti wote. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho nakitaka kwako wewe, kwa sababu wewe una huruma my dear, wewe una huruma kubwa na mimi bebi wako na huruma kubwa zaidi, sio? Tushirikiane kuwasaidia hawa. Tofauti na hivyo, kuna uwezekano mkubwa hawa wakaharibikiwa huko maskini. Si mbona mtoto mdogo kama huyu anahitaji msaada wa psychology. Kwa hiyo naomba wewe nikuruhusu uende, nimkaribishe huyu aingie ndani, nikamsaidie. Anahitaji kupata msaada. Naomba sana sana, nakuomba my dear, anatakiwa tu kupata msaada huyu.
Bwana bibi sasa ndo aongee maneno yake kama hayo.
Achana nayo yasikusumbue. We, pita ndani, umehurumiwa na mpenzi wangu, pita ndani. My dear, kama nilivyosema, naomba uende kwenye mambo yako, sawa, tutawasiliana na nikuahidi tu mimi na wewe tutadumu katika mahusiano yetu, kwa sababu mimi sina tabia kama za ule kijana anaitwa Mshua. Si uliniambia kwamba kuna Mshua ulishawahi kuonana naye huko mwenye tabia mbaya?
Ndio.
Na ulipewa historia na dada yako, si ndio? Sasa sio mimi, ni huyo mwingine. Mimi sihusikani kabisa. Kwa hiyo mimi sio kwamba kila mwanamke atakayekuja hapa atakuwa anajihusisha na mimi kingono. No, ni msaada tu na huruma. My God, umenipa huruma nyingi sana. Niwasaidie hawa mabinti. Na hata lile andiko la waache watoto wadogo waje kwangu maana ufalme wa mbingu ni wao, huenda likawa linahusishwa kabisa kwa upande wangu mimi lile andiko. So please nenda. Nakupenda sana.
Afu bibi bana. Haya sawa.
Tulivyofanya si umefurahi?
Ndio, lakini mimi sitaki mawakuzoezoe sana.
Sawa, ni kwa muda mchache tu na utawaona wengi tofauti tofauti, lakini usiwazingatie. Yaani ukiwaona wanaingia ndani wanatoka, wewe usiwajali wala ni sawa.
Sawa.
Love you. Mwah. Sema love you too baby. Mbona kama unataka kuondoka bila kunini?
I love you too baby.
Ah, asante mashallah, mashallah. No, naomba uende.
Kwa hiyo ndo unajirudisha sasa hivi, si ndio? Hivi kwa nini unanifanya mimi kama mtoto mdogo? Wewe kunipaki mimi pale mbele za watu, unaniambia unaenda kukojoa alafu umeenda umetokomea mazima kweli? Betha wewe ukoje?
Dada, mimi nilienda kwa mpenzi wangu. Alafu kingine dada yangu, kwako mimi napata kila kitu. Napata kula, kuvaa, kunywa, lakini kuna vitu vingine ambavyo kwako mimi sivipati. Ndio maana nimerudi kule kwa mpenzi wangu.
Yaani wewe mtoto. Hivi uko timamu kweli kichwani mwako? Mbona unanifanya nijute wewe Betha? Kaa ukijua hapa mjini umekuja kwa ajili yangu mimi hapa. Na laiti mimi nikisema kwamba sikuhitaji uondoke, sidhani hata kama huyo mwanaume anayekuzubaisha unaweza ukawa naye tena. Mbona unajua unanifanya unanipa wakati mgumu nashindwa hata kukutafakari, yani wewe ni mtu wa aina gani? Unajua sikuelewi. Hivi wakati unatoka kule kijijini ulikuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya mapenzi kumbe? Ulikuja kufanya mapenzi au ulikuja kwa shida zako nyingine ambazo uliniambia? Maana kama ni kufanya mapenzi kule kijijini umetoka wanaume wapo. Au kule hazifanyi kazi, si ndio? Kuna mtu alikuongopea kwamba nenda kule mjini kwa dada yako ndo kuna wanaume zinafanya kazi vizuri, wametimia, wameumbwa wakaumbika, hadi zinasimama vizuri, si ndio? Unakuja unanieleleza mimi nashindwa kufanya mambo yangu kwa wakati, naanza kukuwazia wewe kama nawazia mtoto mdogo, kweli? Yaani huelewi, sijui hata huyo mwanaume kakutia nini kwenye masikio yako kiasi kwamba mimi kila ninachoongea hakikuingii. Una shida gani wewe nakuuliza? Betha, unaniona mwenzio hapa? Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Sijui unanielewa vizuri, sijapanga. Hii ni nyumba ya kwangu mimi na nimeitafuta kwa jasho langu. Wewe hapo ulipo una kitu gani ambacho kinakufanya uende mbio mbio mpaka ushindwe kunisikiliza mimi dada yako ambaye nakupangia mikakati ambayo ni kwa faida ya maisha yako wewe? Unashindwa hata kuvumilia ukajituliza umsubiria hata yule kaka ambaye kakuahidi atakuoa. Betha wewe, unataka bahati gani ije kwako ndio uone hapa jamani Mungu kanipa bahati nimebahatika. Unatakaje? Hivi unajua kwamba hiyo fursa ulioipata wanawake wenzio hawaipati? Unalifahamu hilo? Kuna mtu tangu kavunja unga mpaka leo hii kafika umri kama wa kwangu mimi hapa, hakuna hata mwanaume ambaye anasema nataka je nitoe barua kwenu. Hivi unalijua hilo kama lipo? Lakini wewe umebahatika mpaka mtu kaja nyumbani kwenu, kaja kajitambulisha, anataka kukuoa, kajitoa kwa kila kitu, yupo radhi kufanya kwa ajili yako, lakini wewe wala yanaingilia huku, yanatokea huku. Unataka nini kikukute wewe ndio ujue jamani, Mungu hapa alinipa bahati, sasa hapa kanikomoa. Tuanze kuombeana mabalaa, si ndio? Betha, kiukweli inanichosha. Nachoka. Alafu tunapoelekea sasa hivi ni unanidhalilisha. Kabisa naonekana kama nimemchukua mtu mdangaji kutoka kijijini kaja hapa kaja kupalamia wanaume. Alafu ukiniona mimi nina mapungufu gani? Maana kisingizio wasichana siku hizi unasikia, oh, jamani mimi nakula ninashiba, kwa hiyo nina hamu kila dakika ninajisikia kufanya mapenzi. Mimi huwa nakula usili? Sina kula tu vizuri tu. Tena ikiwezekana vyakula ambavyo nakula mimi ndio na wewe unakula hivyo hivyo. Au tunakula vyakula tofauti? Mpaka uanze hapa kujinadi kwamba oh dada mimi nina hamu, sijui utanitimizia kula, sijui nini na nini, lakini haja nyingine sitimizi. Mimi hizo hisia sina. Au uliambiwa mimi sina jinsia, siwezi kufanya mapenzi kama unavyofanya wewe? Kwa nini mnajiendeleza nyinyi wa binti wa siku hizi? Kwa nini mnashindwa kujishikilia na mkazitunza hizo sehemu zenu mkazistiri? Hebu niambie mdogo wangu, huko kuna funza wanafanya fanya hivi kiasi kwamba ukikaa wewe muda wote unajisikia tu kupelekewa moto, si ndio?
Nenda dada, tena safari njema. Amina mdogo wangu, sahau kila kitu kilichotokea dakika kadhaa zilizopita. Mimi hapa nimekuja na jambo moja jipya, tena ni zuri na ni la muhimu sana. Nataka utoke hapa, nenda kamtafute Mshua kokote alipo, iwe nyumbani kwake, iwe barabarani, sijui iwe wapi, kokote. Nenda kamwambia hivi, Mshua, naenda kituo cha polisi kukutangazia kwamba wewe umenipa mimi ujauzito. Umenielewa vizuri mdogo wangu?
Wewe Daisha, wewe si ulinikataza kwamba mimi hii mimba nisimwambie mtu yoyote? Na kingine, kwa nini mimi niende kamshtaki Mshua kituo cha polisi? Hmm? Alafu wewe Mshua ni mtu wako wa karibu sana. Kwa nini mimi niende nikamwambia maneno kama hayo? Daisha wewe, mbona mimi kama sikuelewi?
Yaani wewe na kweli huwezi kunielewa, ubongo wako haujajaza GB, si hata una MB ngapi. Lengo langu sio wewe uende kituo cha polisi kumtangaza au kumtolea ripoti, hapana. Lengo langu nataka uende kwa Mshua ukampige mkwala, nataka umchachafi yani mpaka pagawe na pressure impande. Lengo langu kuna ile mwanamke kaliokota juzi juzi hapa, sio nataka alitolea wapi, anaitwa Betha, nataka amuache. Sasa ili aweze kumwacha hapa, nimeona njia rahisi na mbinu nzuri ambayo nitakayoitumia ni hiyo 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 mimba ndio tutaenda kumnyosha Mshua na atakaa kwenye mstari, atakuwa kama mmoja.
Betha? Kwa Daisha ndio kuniambia Mshua na mpenzi mpya tena.
Ndio maana nimekutafuta nikwambie, sijataka tajua lizame. Wewe hilo swala ulijui, kwa hiyo
hapo sasa nimekuelewa. Kwa Daisha, mimi hapa niende kawatangazie watu kwamba Mshua kanipa mimba.
Wewe naitumiaga akili basi na wewe ukoje? Sasa unaanzaje kwenda kutangaza kwamba wewe umepewa mimba? Sijakwambia ukatangazie watu, nimekwambia kamfate Mshua umwambie. Nenda kamwambie yeye. Yaani hili jambo ni la watu watatu, mimi, wewe na Mshua. Usiende kumwambia mtu mwingine yoyote. Sio, unanielewa vizuri? Nenda kaongee naye yeye, kamchachafi yani mpaka pressure impande. Lengo hapa ni kutengeneza tu kukufanya wewe ubaki kwenye namba yako moja. Aachane na huyo msichana mpya. Yule msichana mimi nahisi ni mchawi kabisa, naona kabisa anaenda kutuvurugia mipango yetu. Kwa hiyo hapa tufanye juu chini tumtoe kwa Mshua. Unanielewa vizuri hapa?
Basi sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Kwa nitamfuata Mshua, mimi nitamwambia. Kwa niende.
Chapo, unachelewa nini tena ndugu yangu? Wewe uone kama jambo kubwa hili.
Haya sawa.
Asante Mungu. Maana hapa sikuwa na sehemu ya kutokea kabisa. Huyu huyu ndo nitakayemtumia mpaka jambo langu liende.
Vipi, naona unagonga. Huyu mtu yupo? Wewe unaniuliza wewe kama nani? Mimi kama mpenzi wake. Mpenzi wake? Eh, ni mpenzi wangu. Kwani vipi? Dada, sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, kaa mbali na maisha huyu kaka, kwa sababu mimi nina malengo naye makubwa sana, na hapo unavyoniona mimi na mimba yake. Kwa hiyo sitaki ukaja ukanivuruga hii mimba yangu katoka. Naomba ukae mbali naye kabisa, sijui unanielewa. Hivi wewe kwa unavyojiona, mpenzi wangu ana haja ya kutembea na kinyago kama wewe? Kwanza hata nikikuangalia mbele uchezi, nyuma utingishiki, afu eti ona mimba yake mpenzi wangu, hivyo sio vitu vyake. Dada, jitulize, upo eh? Sikia sasa we dada, nikwambie. Unajua nimeongea hapa napoteza nguvu yangu sana. Kwani unaitwa nani? Oh, naitwa Betha. Betha. Mm. Sikia sasa Betha, nikwambie. Kodi zako zote ninazo hapa. Kwa hiyo nitishi unihangaishi, naomba uondoke. Eti kodi zako zote ninazo hapa. Oya. Hapa chomoki mtu. Mimi hapa nimekuja kwa mpenzi wangu. Wewe hakuna cha mpenzi wala mpenzi ile, naomba utoke. Sitoki. Wewe unasemaje? Sitoki. Kwa hiyo unatoka utoke. Sitoki.
Baby, unajua hapa nilipo sina hata amani. Yaani nilivyoenda nyumbani, dada kanitupia maneno. Na maneno yake kabisa ya dhahiri yanaonyesha kwamba anahitaji mimi niolewe. Na mimi sitaki kuolewa mwanaume yoyote zaidi yako wewe mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe. Yaani mpenzi wangu, maneno ya dada yananikosesha kabisa amani. Moyo wangu unasononeka sana. Katika siku ambazo nimeumia ni leo. Yaani kuna maneno dadangu kanitamkia, naona kabisa mpenzi wangu nitaenda kukukosa. Na mimi siko tayari nikukose baby. Nakupenda mwenzako, sina hata amani, yani nachanganyikiwa. Maneno ya dada yananikosesha kabisa amani. Naomba unioe baby, uniheshimishe.
My dear, wakati tunaanzisha mahusiano mimi na wewe, niliwahi kukuambia kuwa mahusiano yetu lazima yatakuwa na furaha kwa upande wako. Lazima hatima yake itakuwa na furaha kubwa kwa upande wako. Nikuheshimishe kwa maana ya kukuoa. Na nilikwambia ipe taarifa familia yako ili wao waweze kukuruhusu mimi niweze kumwagiza mtu kuja kufuata taratibu zote ili niweze kukuchukua jumla. Sasa inashangaza Nao unakuja hapa kuniambia kwamba moja ya watu unaoishi nao, sijui ni dada yako, sijui ni nani yako, anakugombeza na kukushinikiza na kukuambia kwamba wewe unatakiwa uolewe, yaani kana kwamba upo katika mahusiano ambayo hayana hitimisho jema, ili hali unafahamu kwamba mimi nilishakwambia wewe kwamba nipo tayari kukuoa muda wowote, saa yoyote.
Kweli baby?
Yes, mimi niko tayari kukuoa. Wakati hizi taarifa mimi mwenyewe ndo nilianza kukuambia wewe, baada ya kukutumia nikaona ubora wako wa mapenzi na kila kitu, msafi, mtoto wa kike, huna shombo, haunuki kitu chochote, yani msafi. Yani ile siku mimi nilinyumbulika, nilifanya vitu vyangu vingi. Na ukiona mwanaume mpaka anaingia kwenye pachopacho ya mwanamke, kupeleka sura yake na mdomo wake kukutanisha na ule utupu wake, huyo mwanamke ana usafi. Japo wakati mwingine wanaume wengine watumia tu ukatili na kwenda kule kwa ajili ya kumridhisha mtu, ili hali unakutana na puya, yani uchafu, harufu mbaya. Na kupitia wewe ndo mtu wangu wa mwisho kutaka kufanya umalaya wangu, kwa sababu hapa nilipo nimemaliza alfabeti zote, yaani kuanzia A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Na kuna wengine mpaka herufi zao zimejirudia mara tano, mara sita, mara saba. Mfano kama herufi A, Ashura, Anastasia, Anabella, Angel, Aisha, Amina. Kutokana na herufi nyingi nimeshazirudia hadi natamani wale wabunifu wa herufi wangebuni herufi nyingine ili niweze kuzitumia tena kwa kuwapa watu wapya. My dear, nimechoka kufanya umalaya. Namaanisha kusema hili neno. Yaani hizo ndude hizo nishaziona nyingi kiasi ambacho yani mpaka nimeshindwa kuzikalili, yani aina tofauti nyingi. Japo tu kiukweli Mwenyezi Mungu anatakiwa apewe sifa yake. Ameziumba katika mazingira ya utashi mbalimbali. Yaani mna kila sababu wewe mwanamke wewe, yani wewe Betha kumwambia mwanamke mwenzako kwamba wewe ufanani na mimi. Ni kweli hamfanani, japo kimaumbile kitaswira zinafanana, ila ndani yake kuna uboreshaji mkubwa sana. Tunasema utashi wa utalii wa ndani. I say ziko nyingi, ziko tofauti tofauti. Katika macho ya nyege, katika macho ya nyege zinafanana. Haya, katika macho ya nyege zinafanana kabisa, ila ukizama kwa undani, ukizifanyia utalii, ukafanyia utafiti, ukapekua. Nikisema kupekua, unajua, si unajua na kupekua. Yes, unazifaidi, unajua ndani mle nyingine ina miraba mitatu, miraba minne, miraba yani kama unavyoona viganja. Unaona hii michoro hapa haifanani, japokuwa kila mmoja ukimwangalia ni kama anafanana na mwenzake, lakini kila mtu mwenye michoro ya hapa hii haifanani. Mimi siwezi kufanana na wewe. Ndivyo ambavyo nyinyi mlivyo huko. Kwa hiyo nimechoka, kamwambie dada yako nataka nikuoe haraka sana. Yaani ni yeye tu akisema kwamba leo mtu aje ama watu waje, mimi nakuja na watu wangu wanamaliza shughuli.
Sawa baby, nakupenda mwenzako.
Jamani, nakupenda pia.
Dada huyo, naomba kwanza nitangulize msamaha dada yangu. Mi mdogo kwako, nimekosea. Unajua dadangu, nimekaa yaani nimejiona kabisa mimi kwako na kukosea vitu vingi sana. Mara nikulize dadangu, mara sijui univute huku kule, yaani nafanya vitu ambavyo hata visivyoeleweka, afu unaona kama vile nakudhalilisha dadangu. Kwa mimi mwenyewe nimefikiria, naona nimekukosea pakubwa sana. Kwa dadangu, naomba unisamehe, mimi ni mdogo kwako. Mtoto akinyea mkono huwezi ukakata. Kwa mimi naomba dadangu unisamehe, nimekosa, nimekosea. Na hapa mjini mimi sija kufuata umalaya wala nini, yaani ni hivyo tu, ni vitu mistake inatokea tu hivyo. Kwa dadangu, naomba unisamehe. Afu ile maneno kwa ananiambia pale mpaka anachukua hatua naondoka hata bila kukuaga. Najua dadangu umeniona kabisa kama nakudharau, lakini ile maneno amenigusa tena sana, na najua kabisa dadangu kiu kikubwa mimi mdogo wako nikuheshimishe, mimi niolewe. Kwa nilipotoka pale nimeamua nirudi tena kule kule nijue mwafaka kuhusu mwanaume yule juu yangu mimi. Napo unavyoona nimetoka kuongea naye kuhusu ndoa na yupo tayari kwa kila kitu, hayuko tayari kunipoteza. Kaniambia kabisa nije kukwambia wewe aje nyumbani afanye mambo yote ili akamilike, mimi niwe mke wake wa halali, nisihangaike hangaike.
Kingine dada, yule mwanaume wangu ana hela sana. Tena na pesa chafu. Yaani hapa kichobakia dadangu wewe, yani kwanza moyo wako hapo unaona kwenyewe una furaha. Yaani hapo kichobakia tu wewe hapo mwanaume aje, niongee naye aje, upange mahali nini? Afu ikiwezekana dadangu.
Wewe koma, tena ukomae. Wewe kumbe mwenda wazimu eh? Tena usinishike nahisi kama unanitia najisi vile. Hivi Betha, wewe una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo maana siku zote hizi mimi naongea huelewi hata naongelea nini, si ndio? Aliyekwambia mimi nataka huyo mwanaume wako aje nyumbani kwangu ni nani? Eh? Au aliyekwambia kwamba mimi nataka huyo mwenda wazimu wako aje akuoe wewe ni nani? Wewe vipi wewe? Kwa nini unakuwa mgumu wa kuelewa? Dada, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Usije ukathubutu hata mara moja kumwambia yule baba wapi unakaa. Usimuonyeshe hata ni mtaa gani ambao unatokea. Sio, unanielewa vizuri?
Lakini dada jamani, wewe unataka mimi niolewe.
Ukitaka unijue rangi yangu ya pili, alete huyo mwanaume ngwala zake kwangu, ndo nitakuonyesha vizuri mimi ni nani. Pumbavu wewe.
Ulikuwa unasemaje? Manake umekuja mkuku mkuku, shida ni nini?
Mpenzi wangu Mshua, yaani mimi sasa hivi nimechoka na hizo tabia zako za umalaya. Yaani umekuwa malaya kama nini? Kila siku ya Mungu unabadilisha wanawake, leo huyu, kesho huyu. Sasa mimi naumia, mimi mwenyewe nina moyo, sina chuma. Alafu kingine tambua kama mimi huyu mtumboni na mtoto wako na wewe ni baba wa mwanangu. Sasa kwa nini unakuwa hivi? Sasa yote 9 10, sasa hivi nimesikia una mpenzi mpya.
Huyo mpenzi mpya anaitwa nani?
Betha.
Yes, sawa, ni kweli. Ninaye mpenzi mpya anaitwa Betha. Na nilishafanya naye ngono mara nyingi tu, wala hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Na sijajua nani aliyekuambia kwamba mimi nina mpenzi anaitwa Betha.
Daisha ndo ameniambia.
Haya, baada ya yeye kukuambia hivyo, kulikuwa kuna shida gani mpaka yeye akakwambia kwamba mimi nina mwanamke mpya anaitwa Betha?
Uachane na wanawake zako, nibaki tu mimi peke yangu.
Baada ya yote nini kinachofuata sasa?
Mimi ninachotaka mpenzi wangu Mshua, uachane na hao wanawake. Kwani Mshua una nini lakini? Mbona mimi nakupa kila kitu unachokitaka, utosheki na mimi? Au mimi na mapungufu gani? Basi niambie kuliko hivyo unavyofanya. Mimi naumia, sipendi uwe hivyo basi. Mimi kama wewe umeamua kuwa na mpenzi wako Betha, mimi nitawatangazia watu wote kwamba mimi nina mimba yako.
Safi, kongore. Fanya hivyo hivyo. Nenda kawatangazie watu baada ya kutoka hapa. Tena sasa hivi usichelewe. Kawape taarifa kupitia mdomo wako. Lakini kama haitoshi, nenda stationari, tengeneza matangazo mazuri na vipeperushi vidogo vidogo vya kuviacha vipeperuke. Ukikosa gharama, yani pesa, niambie mimi, nipigie simu, nitakutumia pesa kwa ajili ya hivyo vichapisho. Lengo ni nini? Utimize azima yako. Utakuwa hujanikomoa. Yani mimi hapa sitakomoka. Badala yake wewe utakuwa umeanika mabaya yako, ambayo mwisho wa siku nikishaona tangazo lako la aina yoyote, iwe la kubandika, iwe la mtu kumwambia. Kama ni usafiri wa gari nitautumia nikiupata kwa wakati huo, kama ni ndege, kama ni treni, usafiri wowote nitautumia. Lengo niondoke. Nikishaondoka, wewe hapo ubaki katika furaha yako na huyo aliyekuagiza. Baada ya hapo nini kinafuata? Kama una akili unaenda kuwa singomaza mwenyewe. Utazaa mtoto, utamlea kwa shida, mimi huko naendelea kula bata. Tena wakati huo nina visu vikali kutoka kwenye nchi nyingine, sijui nitadondokea kwenye nchi gani. Na wenda nikakupostia. Wakati huo sijui utakumpata na simu kubwa, nitampostia Daisha, alafu wewe ndo uone. Wewe usiwe ndege mseso kufuata akili ya mtu. Jicontrol mwenyewe. Hivi kwa nini watoto wa kike nyinyi akili zenu za kukopeshana kopeshana? Huyu akiongea kitu na wewe akiongea kitu, mnadaka mnajumlisha. Cha mtu kizuri, cha kwako sio kizuri. Mwingine akikushauri unashaurika. Wewe ukishauri ushauri wako hauna maana. Jisimamie wewe mwanamke. Kama unahitaji jambo lako likae sawa, jitunze mwenyewe. Usimsikize mtu yoyote kwa nyakati hizi. Mimi nishachoka kukubembeleza bembeleza mara zetu, usiende kule, usiongee hivi. Nimechoka na hicho kimimba chako. Na vile tu inashindikana kutolewa hiyo mimba kwa sababu tulienda hospitali ikashindikana kutoka. Ila ningekuwa na uwezo hata mimi najuta kwa nini nimekupa mimba wewe. Kwa sababu nina mengi hapa kichwani kwangu. Usinione hivi, nina mengi wewe Amina wewe. Nenda kaweke matangazo. Aliyekufunza mwambie akufunze huku akiwa anakupa akiba ya nini utafanya, sio kushindana na mimi Mshua. Mbavu.
Kwani mimi na nini lakini? Ningejua hata ningesoma kuliko kupenda na mwanaume malaya kama huyu. Yaani Daisha, unajua wewe ni mbaya, alafu mimi sipendi hizo tabia zako bwana. Kwani unakuwa hivyo?
Sasa mimi na ubaya wangu mimi unatokea wapi? Na kama unavyonijua dada yako mimi ninakupenda mfano hakuna. Naanzaje kukufanyia jambo baya mdogo wangu? Hebu kwanza ngoja kwanza. Vipi ile kazi nilokupa kwa Mshua umeenda kuifanya vizuri?
Nimefikisha vizuri na nilipofika pale yule bwana nikamwambia, kama usipoachana na hizo tabia zako za umalaya, nitatangaza mtaa mzima kama umenipa mimba. Hey, cha kushangaza yule bwana hata hajashtuka. Ndo kwanza kaniambia hivi atanipa hela niende stationari nikachapishe vipeperushi nikagawe watu wasome bure au vingine nibandike kwenye mstimu. Na kaniambia hivi nikiendelea na hizi tabia zangu atapata ndege ataenda Marekani, atakaa miaka 6 au 7. Kwa Daisha, mimi sitaki hata uniponze. Hapa kwenyewe unaviona mimi bado mdogo na tumboni na mtoto. Haya nikiwa single mother, mimi huyo mtoto namleaje? Na mimi mwenyewe najileaje? Kwa Daisha kama mwenzangu hata sitaki.
We mzembe. Kwani sasa umekuwa mzembe kiasi hicho mdogo wangu, na unajua kabisa mimi hapa nimejitoa kukutafutia kila aina ya mbinu ili nikusaidie, na mbinu nilokuja nayo ndio hiyo, na nimeiona hiyo ndio mbinu kubwa, lazima ufaulu. Unawezaje kufeli? Nilikwambia ukienda kaza, yani ongea naye, toa macho, eh? Ikiwezekana hata kulia lia, ili mradi yeye aogope na pressure impande, angekuelewa vizuri. Sasa hiyo nguvu ya kukushushua wewe kaitoa wapi? Wewe pale ulienda, unaona ulienda kujibebisha eh? Mshua, unajua mimi nina mimba yako, nitaenda kutangaza kwa watu. Mimi nilikwambia kaongee naye hivyo? Si nilikwambia uende kaongee naye kibabe? Wewe mbona mpuuzi hivyo Amina? Alafu Amina, mimi nimeyafanya yote haya kwa faida yako. Nimefanya kwa msaada wako ili wewe ndio uje kuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Unawezaje kuzembea sasa?
Daisha, sikia nikwambie, mimi sijalegeza, nimekaza kabisa, nimekaza vizuri na nimemtishia, lakini yule bwana hajatishika kabisa. Na sana sana ndo kwanza nimetishwa mimi. Kwa Daisha mimi sitaki.
Amina, hebu kwanza ngoja nikuulize. Wakati umeenda kuongea naye huyo mshua wako, hajakuuliza kweli kwamba haya maneno kwa kufundisha nani? Maana najua fika mshua anakujua wewe kwamba wewe ni bongozozo, hauna lolote kichwani mwako na wala huna uwezo wa kusema ufikirie uje na idea kama hiyo ambayo umempelekea. Hajakuoji kweli wewe kukupeleleza?
Kaniuliza, na alivyoniuliza tu mimi nikasema aliyeniagiza haya maneno Daisha.
Wewe Amina, kumbe akili huna. Yaani wewe huna akili kabisa. Nafanya yote haya kwa faida yako Amina. Yule Betha ambaye nakwambia ufanye juu chini aachane naye ni mchawi. Ngoja siku aje atoe hilo litoto lako humo tumboni ndio utaelewa. Kwanza si unajua kwamba hata wewe tendo la ndoa sasa hivi ulipate? Si haufanyi mapenzi wewe na mshua siku hizi. Wewe unajua sababu ni nini? Ni huyo huyo Betha. Kale ni kachawi. Sasa mimi nilikuwa kila nikikaa nikilala kwenye maono yangu Mungu ananionyeshea kwamba wewe Aisha, huyo Betha huyo atakuharibia mfumo wako wa maisha na Amina atateketezwa kupitia yeye. Fanya juu chini, ufanyaje? Umsaidie Amina. Mdogo wangu mimi naamka nafuata maono ambayo kanipa Mungu nikusaidie wewe, nakuja nakwambia unaleta uzembe. Tena ulivyokuwa una akili ndio unaenda kabisa unamwambia mshua kaniambia Daisha. Yaani wewe hata siku nyingine nikiota kwamba wewe huyo mshua anakutilia sumu anakuua, sikwambii. Ila sikia mdogo wangu. Acha tu, ndo maji yashamwagika. Cha msingi mdogo wangu ujue nini? Wewe toka tu hapa, nenda tena kwa mshua. Nenda kwa mshua, nenda na idea, yani idea nyingine, ila lengo letu ni lile lile moja, Betha ang'oke. Nenda kajilize, kaongee naye, fanya juu chini, kwa sababu wewe ni mwanamke eh? Una katoto tumboni. Ili mwanamke aitwe mama lazima awe jasiri, awe shupavu, awe ngangali. Sasa wewe mama gani ambaye huna ushupavu? Sasa hivi tu mjamzito unashindwa kumpambania mwanao. Je, ukija kumzaa utaweza wewe? Kaza mdogo wangu, nenda tena kwa mshua, sawa?
Daisha, miaka sitaki tena mwenzio. Kwanza naomba tu niondoke zangu.
Kwa Amina ndo unaondoka?
Ndo naenda hivyo, bye.
Sasa unaondokaje sasa? Ah. Taingia tu hata sichoki. Mpaka kieleweke nakwambia. Nitakwambia hata mizimu ya kwenu ilinijia upande wangu. Betha mdogo wangu, siku zote kusubiria kivuli kwenye mti uliokauka, huo ni ujinga. Ndiyo nafahamu umenionyesha picha ya mwanaume ambaye unampenda, mwanaume ambaye ndio chaguo la moyo wako, ila naomba unipe nafasi na mimi kwenye hili ambalo nakwambia. Kuna kijana atakuja hapa, anakuja kwa ajili yako. Ni kijana ambaye anakupenda sana na amejitoa, yuko tayari kufanya chochote kile ili mradi ya kumiliki wewe.
Kwa naomba usiniangushe katika hilo, sawa?
Ila dada, mimi nishakwambia kama na mchumba wangu na nimekuonyesha kabisa. Na mimi nampenda mpenzi wangu.
Sawa Betha, nakuelewa sana. Ila hebu jaribu kunisikiliza na mimi hichi ambacho nakiongea. Kwa nini unanipinga tu eh? Inawezekana huyo mwanaume unayemkataa analandana kabisa na mwanaume ambaye wewe unampenda. Hebu mpe nafasi huyu kijana ambaye atakuja hapa. Mpe ushirikiano wako. Mimi naamini kuna jambo kubwa sana atakutendea. Na halitokuwa na faida kwako tu, bali kwenye familia yetu kwa ujumla. Unajua mabinti wengi wa siku hizi mnafeli sehemu ndogo sana. Mnapenda kuchagua mwanaume kutokana na muonekano wake wa nje. Hebu mbadilike basi. Jaribuni kuendana na mazingira. Ndio maana mwisho wa siku mnaishia kulalamika tu kwamba wanaume wa siku hizi hakuna wauaji, wote wachezeaji tu. Haipo hivyo Betha. Wanaume wauaji wapo na wanaume wachezeaji pia vile vile wapo. Ila inategemeana tu wewe umemchagua mwanaume wa aina gani, au wewe unajua kitu gani unahitaji. Yule kaka ana nia thabiti ya kutaka kukuoa wewe. Kwa naomba usiniangushe. Na mimi ninaamini ni mwanaume sahihi sana na atakufaa katika maisha yako. Jiulize, unampenda mwanaume au unamchagua mwanaume kwa vile tu ana six pack? Au unamchagua mwanaume tu kwa vile yeye ni handsome? Huo handsome wake utakusaidia nini kwenye maisha yako? Au huo handsome wake una uwezo wa kukutimizia ndoto zako? Hebu jaribuni kubadilika basi. Ifikie wakati tujue kutofautisha kati ya tui na maziwa. Na mimi kwa vile ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kipenzi ninayekupenda, ndio maana nimeamua kupambanua hili kwako. Ufanye uchaguzi sahihi. Unaweza kutenganisha kati ya tui na maziwa? Betha mdogo wangu, thamani ya mwanamke ipo katika ndoa. Sasa huu ujana huu, hii ambayo mnaita nyinyi ni foolish age, ukiitumia vibaya tu bila kujua malengo yako ni yapi, basi umepoteza kila kitu. Usitarajie ukautumia vibaya umri wako wa sasa ukategemea kwamba utakuja kujenga hapo baadaye. Unajidanganya. Maana thamani ya mwanamke ni kama bamia, ikikomaa tu kwishne, haina matumizi tena. Betha mdogo wangu, huyu ndio yule mwanaume ambaye nilikuwa nikimzungumzia hapo awali. Amejipambanua kwenye nyanja nyingi sana, na ninaamini ndiyo mwanaume sahihi ambaye Mwenyezi Mungu amemteremsha kwa ajili yako. Amekuja hapa kwa ajili yako wewe hapo. Nimeongea kwa kirefu sana mpaka nijikuta moyo wangu una amani, yaani huwezi amini. Ameahidi atakufanyia kila kitu ukikubali kuolewa naye. Na hii itakuwa sio faida kwako wewe tu mdogo wangu. Hii ni faida kwenye familia yetu na ukoo wetu wote kwa ujumla. Maana huyu ni mwanamume wa maana sana. Yaani nakuahidi mdogo wangu, ukiwa naye wewe mwenyewe utaniambia.
Dada, kwa hiyo mtu wenyewe uko unaniambia ni huyu, mimi simtaki, mimi na mtu wangu wenyewe tunapendana na nampenda. Mimi hata simtaki huyu. Na kama unataka mimi niolewe mdogo wako, basi nimlete yule mwanaume ambaye nilikuonyesha picha yake, yule ndio yupo kwenye moyo wangu, yule mimi ndo nampenda, nampenda sana mpenzi wangu, mimi hata simtaki huyu. Na hata simpendi na sijui hata ametokea wapi.
Betha, wewe si ndo ulini promise na kuniambia kwamba kama nakuhitaji na kukupenda inatakiwa mimi nifike nyumbani na kueleza yale ambayo tulikuwa tunazungumza mimi na wewe, na ukaniambia kwamba iwapo nitafika nyumbani ndo nitakapothibitisha kwamba mimi niko serious kwa ajili ya kukuoa wewe ama la. Ndo mtihani ya pekee ambao ulikuwa umenipa, na mimi kwa kutambua hilo ndo nikachukua jukumu la kuja hapa kufika nyumbani na nikakutana na dada yako na tukazungumza, na leo hii nimerudi hapa kwa mara ya pili kwa ajili yako wewe. Vipi sasa, mbona unanibadilikia?
Wewe mbona mimi hata sikujui na sikupendi na kuchukia. Kwanza tena wewe niache mimi na mpenzi wangu tunapendana tena yaani sikuwazia hata mara moja. Na lini na muda gani saa ngapi ambapo mimi na wewe nimekwambia uje hapa kwetu?
Betha, kwa nini unabadilika Misili ya mshale wa saa. Wewe si ndio uliniambia ikiwa mimi nataka kukuoa na niko tayari, inabidi nifike nyumbani na kueleza kila kitu. Vipi sasa, mbona unanibadilikia? Aliyakuwa wewe kwa kinywa chako ndio uliyetamka na kunielekeza mimi kufika hapa. Kwa nini unasema unijui? Lakini mbali na hayo, mbona hapo kabla hukuniambia kwamba wewe una mwanaume? Na vipi huyo mwanaume una uhakika kwamba anaweza kukutimizia hiki ambacho nilikuwa nataka kukitimiza mimi?
Tena we kaka, na ukome, ukome tena, usije tena kwetu. Sikupendi, sikutaki. Sikutaki kabisa nakwambia.
We Betha wewe. Tusizoeane. Tusipandane kichwani Betha. Sijui unanielewa vizuri? Mimi ni dada yako, kwa hiyo inabidi uniheshimu. Hebu sikia nikwambie, unajua siku zote ngariba akiogopa mkojo atashindwa kutahiri. Kweli kabisa kutahiri kutamshinda. Wewe kama mimi ni dada yako, unatakiwa ufuate matakwa yangu mimi na sio ya kwako. Umetaka utaolewa naye, hukutaka utaolewa naye. Sijui umenielewa vizuri?
Mimi dada siko tayari. Tena mimi siko tayari tena na wewe. Wewe maarufu kuja kwetu mimi sikutaki na dada mimi sasa simtaki, simtaki.
Shemeji, wewe kuwa na amani. Ili jambo kwa vile limefika kwenye mikono yangu, basi wewe umewini. Yaani umepata 100%. Mimi kama dada yake nakwambia nitasimamia ukucha mpaka huyo binti utamuoa. Iwe kwa kiuchawi, sijui kwa nini, kwa kusomewa dua, nitafanya hivyo. Mimi dada yake nina uwezo wa kutoa mguu wangu nikaenda kwa mganga nimchukulie dawa. Nije kama ninakutia kwenye chakula nitamwekea. Kama sio kutia kwenye maji ya kuoga nitamwekea ioge, ili mradi tumbadilishe ubongo wake mpaka kukubali wewe. Mimi nakwambia ataolewa nawe wala usijali. Shaka kakangu. Najua kazi yako siku zote ni ya udalali. Ila mimi leo kakangu nimekuja na jambo langu jipya tofauti na hiyo kazi yako. Nina shida kakaangu. Nina jambo langu zito kakaangu limenifika hapa. Alafu sijaona mtu yoyote ula kumpelekea ile jambo zaidi yako wewe. Kwa naomba unisaidie. Nina shida, nahitaji mganga ambaye anafanya kazi kwa ufasaha. Yaani sio wale waganga wa Mission Town wa kuongopeana ongopeana, hapana. Namtaka mganga mganga kweli. Kwa naomba unisaidie kakaangu kwenye hilo. Samahani lakini kwa usumbufu.
Nilijua tu kwamba kwa Shaka hapa mtakuja. Yaani nililitegemea kabisa kwa sababu moja kati ya watu ambao wewe ulishawafanya kwamba ni watu wako wa kusaidia pale unapokwama ni mimi. Na ndio maana umerudi. Lakini nashangaa kuona kwamba umesahau mara ya mwisho mimi na wewe tuliachanaje. Hatukuachana vizuri kwa sababu ulinipeperushia ule ndege wangu Selina. Najua. Lakini nashangaa sasa hivi umekuja hapa, umekuja na jambo lako lingine kabisa. Mimi nikajua utakuja labda hata uniombe radhi kwa yale aliyotokea. Maskini ya Mungu, umekuja na jambo lingine kabisa kuhusu masuala ya waganga, sijui na vitu vitu gani. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mizunguko mizunguko yako yote sasa hivi unataka kutulia uingie kwenye masuala ya kishirikina, si ndio? Uende ukaharibu sasa familia za watu kupitia ushirikina.
Amna kakaangu, wewe umenifikiria vibaya tu. Alafu naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yamepita. Mimi ni binadamu, nadhani unajua binadamu kukosea ndio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo. Alafu kuhusu swala la huyo mganga, mi wala sitaki kwenda kumdhuru mtu yoyote. Kuna jambo kubwa limejitokeza. Yaani kiufupi hizi tabia za Mshua mimi zimenishinda. Yaani Mshua amebadilika, amekuwa na mambo ya ajabu tofauti na yale ambayo unayajua wewe. Sasa hivi amezidisha. Kwa hiyo nimeshindwa na ninataka nipambane naye kutokomeza hii tabia anayoifanya. Sasa nimefikiria nifanye nini, nitumie njia gani ya kupambana na Mshua, nimekosa. Maana nikisema nitumie hizi njia za duniani duniani nitashindwa. Kama unavyojua Mshua ana pesa, siwezi kupambana naye katika hilo. Kwa hiyo nikaona hapa njia rahisi ambayo itakuwa ni msaada kwangu ni hii ya kuingia huku upande wa pili kwenye mambo ya imani za kishirikina. Ndio maana nimekuomba kakaangu nisaidie, nitafutie mganga niweze kupambana na Mshua. Alafu na kuahidi kakaangu, kama nikifanikisha hili jambo, basi na wewe Selini wako utampata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hem, tuachane na hizi habari za huyo Selini kwa sababu mimi sizipi kipaumbele sana kwa sasa hivi. Hem, tustiki kwenye swala lako hili ulilolisema kwa sababu naliona ni kama swala lenye maslahi la kuhusu swala la mganga.
Unajua watu wengi huwa wanachukulia Shaka kama mimi labda ni dalali tu wa kupangisha vyumba, kupangisha nyumba, kuuza nyumba, pengine labda kuuza viwanja na kuuza vitu vya ndani vya watu. Ni kweli kabisa kwamba hizo kazi zote nazifanya, lakini wengi wasichokijua ni kwamba mimi pia nafanya kazi za udalali kwenye masuala haya ya waganga. Kwa hiyo mimi nina waganga wengi sana nao wafahamu, wengi mno, tena waganga kweli, waganga walioshindikana, waganga ambao wanajua kweli kufanya uganga wao. Kwa hiyo kwa sababu umekuja una shida hiyo, na kabla mimi sijakufikisha maeneo hayo yanayotakiwa, namaanisha kwa hawa waganga, natakiwa kujithibitisha kwanza na uhitaji wako wewe juu ya hili swala. Nisije nikakupeleka kule alafu kumbe unaenda kwenda kuleta mambo ya kitoto, alafu jambo likawa halina maslahi kwangu, nitaharibu CV yangu. Sipendagi kuharibu CV yangu.
Nipo serious kakaangu, hata ukiniambia leo hii inawezekana kwenda kwa huyo mtu tunaenda kabisa. Yani wewe cha muhimu ni kunihakikishia tu kwamba yupo mtu wa aina hii ambaye ninayemhitaji, basi tunaenda. Mimi niko tayari muda wote kuanzia sasa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya.
Mambo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya.
Mambo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko,
Mambo.
Poa.
jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Samani,
Ona hapo.
nawaona mmekaa hapa kwa watatu, kuna yule yule pamoja na wewe, kama vile kuna kitu kimewapiga hivi, sijaelewa ni nini. Vipi, ama kuna tatizo hapa? Kuna msiba?
Hakuna msiba. Umeona walokaa hapo wanamsubiri Mshua.
Ah, hivi kumbe hapa ndo nyumbani kwa Mshua?
Shh. Usiseme kwa nguvu. Umemwona huyo wa nyuma? Hatakiwi kujua kama hapa kwa Mshua.
Sasa kwa nini hataki kujua kama hapa kwa Mshua?
Kuna mtu amemdanganya, amemwambia hapa sio kwa Mshua, kumbe kwa Mshua.
Ah. Ngoja kwanza. Umeniambia kwamba hapa au wamekuja kumsubiria Mshua ili waweze kupata huduma ya kimapenzi. Unajua mimi nilikuwa nasikia tu habari za Mshua lakini sijawahi kufika nikakuta situation kama hii ya watu mmejipanga hivi. Ina maana huduma wanataka wao tu, ama na wewe unataka huduma hiyo?
Aku mimi hata simsubiri, afu yule mpenzi wangu nikitaka muda wote ananipa.
Lakini mi naona kama mnamsubiria, ina maana akishafika sasa huyo Mshua hapa, ina maana wote watatu mnaingia ndani kwenda kufanya sex group, si ndio?
Aku mimi hata siende kufanya sex group. Umeona hao wa nyuma ndio wanaenda kufanya sex group. Wanapenda hao hiyo michezo, wawe wanne, sita wanaenda. Alafu siwapende asoso yule mwenye kidareki umemuona anapenda hiyo michezo, yani ananikwaza. Bora hata huyu mgeni bado hata hajajua hiyo michezo.
Sawa, kama ushiriki sawa, lakini kumbuka kwamba kama unanidanganya mimi hakuna faida wala hasara yoyote nayoipata. Ila wewe naamini kabisa zinazomia ni sehemu zako hizo za siri. Unaziumiza, hem, zionee huruma hata kidogo. Badilika, achana nazo, hazina msaada wote na hivi. Mimi mpaka najiuliza, huyu Mshua anawezaje kwenda na nyinyi kwenye sex group wanawake wote? Mfano kama hapa mko watatu, sijui inawezekana yumo ndani yumo, wapo na wengine. Huyu Mshua yeye ana nguvu gani? Unajua, nataka kumfananisha na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Pawa Maji kwetu kule Geita. Yule bwana alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo wa kubeba madumu yale ya lita 20 hata madumu 15 kwenye baskeli moja. Alikuwa na nguvu kweli. Sasa zile nguvu alizokuwa nazo yule Pawa Maji ndizo nazomfananisha nazo huyu Mshua. Atakuwa na nguvu sana. Lakini anyway, mimi naamini wewe pia ni mmoja tu kati ya wale. Mimi niwaache jamani, kwa elini. Kwa elini nilikuwa naongea tu na dada hapa kidogo, lakini fresh fresh.
Nyie si mnaagwa.
Msichana, nikupe tu hongera kwa hatua ulizozipiga. Labda tu nikwambie taarifa zako zote ninazo. Nafahamu fika kwamba upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mshua na umetoka huko ulipotoka mpaka nyumbani kwa kina Mshua Eti umeenda kwa mama mkwe. Umejitambulisha na kuhitaji ndoa. Labda tu nikwambie pole sana, maana hicho ulichokifanya unahisi labda umefaulu au umefanya kitu sahihi sana, ila tu nikupe pole, maana hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akachukua maamuzi yoyote yale dhidi ya Mshua bila kupitia kwangu mimi Aisha.
Jina lako tunalisikia na tunakufahamu tu vizuri.
Sasa msichana mrembo, kama unanifahamu, ulishindwa nini kupitia kwenye mikono yangu ili niweze kukusaidia kwenye hayo majambo yako?
Sijakufuata kwa sababu wewe ni mnafiki. Ni wanawake wangapi au wasichana wangapi wamekuja wakikulilia kuhusu huyo Mshua hawe mume kwao, uliwasaidia? Mimi ni nani haswa mpaka nipitie kwako ili unisaidie?
Kwa hiyo mimi ni mnafiki? Asante dada, ila tu nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mshua mimi kwake ndio kila kitu. Kwa taarifa yako, Mshua yuko hapa kwenye kiganja changu. Mimi ndio wa kuamua nifunge ili akae atulie humu, na mimi huyo huyo ndio wa kuamua nikunjue kiganja changu nimpulize Mshua aanguke. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri, nimekuongelea kikubwa.
Umeniita hapa ili ujinadi ama umeniita hapa ili unisaidie mimi kuolewa na Mshua? Na kama umeniita kwa swala la kujinadi na sio swala la Mshua, mi nadhani tu naomba uniruhusu niondoke.
Unaonekana unajiamini sana eh? Na sijui ni nani amekuaminisha nini, wewe ndo unayefahamu. Okay. Is up to wewe, wewe ndo utaamua kunyoa au kusuka. Hii yote ipo mikononi mwako wewe. Kwa hiyo kama utaona ninachokiongea mimi ni cha maana sana na kina msaada na wewe, utajumuika na mimi. Pia kama utaona ubongo wako umejitosheleza sana kwenye maamuzi ya kila kitu, basi sawa, endelea na maamuzi yako. Mimi niko hapa.
Mi nadhani naomba niondoke.
Nenda, kwani unasubiri nini sasa?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
We binti, najua unaitwa Amina na taarifa zako zote nazijua vizuri tu, na bora nilivyokuona hapa nikwambie ukweli wako. Na unawasumbua sana wasichana wenzio, unawaambia kuwa Mshua ni mume wako, kisa hicho kimimba chako. Sikia nikwambie, nikupe utambulisho. Naitwa Joyce, mimi ndiyo mke halali wa Mshua. Mshua hapa kafa kaoza, na mimi kwake nimekufa nimeoza. Upo na nimeshaenda kwa mama yake kujitambulisha. Mimi ni mwanamke wa kwanza na wa mwisho kufika pale kwa mama Mshua. Sasa sikiza nikwambie, achana na Mshua. Kazi yako wewe ni moja tu, kwenda shule kusoma. Nadhani tumeelewana.
Asante sana Mrs. Mshua kwa kukufahamu. Ila mimi nikija kuzaa mtoto hapo baadaye nitakuwa nimemwachia Mshua chata. Na kingine, hongera sana kwa kwenda ukweni kwa mama yake na Mshua, maana hakuna mwanamke hata mmoja wa Mshua aliyefanikiwa kwenda ukweni. Hilo pia ni jambo zuri.
Ulizani sisi ni matasa, tutambebea huyo Mshua. Hiyo chata unaoitaka na sisi tutaiacha.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya
Ana vituko.
Pia nikwambie, nikupe utambulisho. Naitwa Joyce, mimi ndiyo mke halali wa Mshua. Mshua hapa kafa kaoza, na mimi kwake nimekufa nimeoza. Upo na nimeshaenda kwa mama yake kujitambulisha. Mimi ni mwanamke wa kwanza na wa mwisho kufika pale kwa mama Mshua.
Sasa sikiza nikwambie, achana na MSHUA. Kazi yako wewe ni moja tu, kwenda shule kusoma.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Huyo mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Daisha, kumbe yule mama ambaye uliniambia nisimzoee, kumbe ni mamake na MSHUA.
Uwe mtoto wewe. Nani alikwambia maneno ya uongo kiasi hicho?
Ameniambia Joy awala yake na MSHUA.
Huyo Joy ndo nani? Mbona mimi simjui?
Mdada huyo mfupi mweusi ana kishepu hivi. Daisha, yani simpendi yule dada, namchukia. Nimekutana naye njiani anaanza kunitambishia mimi ndo mke wa MSHUA, hivi punde tu naenda kuolewa na MSHUA, na akaniambia ameshaenda hadi kwa mamake na MSHUA kwenda kutambulishwa kwamba yeye ndo mke wa MSHUA. Hivi Daisha, mimi unavyonitoaga mkuku mkuku nakwambia, oh, usikae usiende. Leo hii mimi nina mimba ya MSHUA, nashindwa kwenda kuchukuliwa mimi kutambulishwa, naenda kutambulishwa yule. Haya, yule dada ana mimba, mimba hana. Kwa nini Daisha unanifanyia hivi lakini? Yaani hata sijapenda. Yaani kwa kweli nimeumia kama nini.
Hivi wewe umeshindwa kutumia ubongo wako vizuri? Sawa, akili za darasani huna. Basi tumia hata za mama yako alizokutoa nazo tumboni mwake jamani. Wewe uliona wapi mtu na mke mwenzio wakapendana? Eh? Uliona wapi mtu na mke mwenzio wakapeana maadili, wakapeana connection za maana? Wewe ulisikia wapi? Kwa kabisa unaamini kwamba yule alichokuambia kwamba pale nyumbani kwa kina MSHUA na wewe na ubongo wako ulivyokuwa wa mende umeamini ni kweli? Usichokijua basi katumia tu kama tekniki huyo mwenzio. Mwenzio kakuona wewe ubongo wako mbovu, una upeo wa kufikiria vizuri, hujitambui, ndio maana kafanya hivyo ili akunyong'onyeze. Mwisho wa siku hilo mimba lako litoke ili na yeye enjoy. Wewe unadhani kila mtu anapenda uwe mjamzito Amina? Jiongeze basi, nitaongea na wewe mara ngapi mdogo wangu? Mbona mgumu wewe kuelewa? Sikia nikwambie, Umetaka, hujataka, maamuzi yangu yako pale pale, msimamo wangu uko pale pale, hauyumbishwi na mtu yoyote yule, wala hakuna aina yoyote ya upepo utakuja kuyumbisha msimamo wangu. Nimekwambia hivi, marufuku kukanyaga kwa yule mama. Sijui unanielewa vizuri.
Kia Daisha nikwambie, yani kwa hili siwezi kukubali kabisa. Lazima niende kwa yule mama nikajue mbivu na mbichi.
Joy, shoga yangu, naomba usahau kila kitu, nisamee kwa kila kitu ambacho nimekukwaza, sawa eh? Unajua nimekaa nikajifikiria, nikaona kweli mimi nina makosa na nimekosea sana kukujibu wewe majibu ya shombo wakati itakiwa nikusaidie mdogo wangu. Ila sasa mdogo wangu, kwenye kujifikiria na kupata majibu kama hayo, nikakumbuka kwamba wewe kuwa na MSHUA haiwezekani. MSHUA kuna mwanamke yupo naye anajihusisha naye kimapenzi sasa hivi, anaitwa Betha. Shoga yangu huyo dada ni mchawi, ni kigagula mfano hakuna. Kwa sasa nikafikiria hapa naweza nikakufanyia mpango ukaolewa na MSHUA, alafu mwisho wa siku sasa yule kivuruge akaingilia kati, akawaroga wote wawili, wewe na huyo MSHUA wako. Sasa mdogo wangu nikaona mtoto mzuri wewe, uje tena uwekwe chongo. Au akaja akamloga MSHUA, mwisho wa siku MSHUA akanisahau mimi akashindwa kunipa hata hivyo vihela ambavyo navitegemea. Ndio maana nimeamua nikushirikishe na nikusupport wewe kwenye wazo lako la kutaka kuolewa na MSHUA. Wapo unaonaje?
Yaani hapa kwa swala la kuniroga hiyo sahau. Yeye akiyaweza ya mbele, sisi tunaweza ya nyuma. Upo na hayo ulioniambia huo unamaanisha, na sio ule unafiki wako. Daisha, tutaonana wabaya. Sijui unanielewa?
Basi sawa shoga yangu, hayo ndo maneno. Mimi nitakutumia picha yake umfanyie kazi, sawa?
Hamna noma.
Aya.
Haya, kweli.
Hapo. Nafahamu fika kwamba unafahamu, lazima ningerudi tu, maana kila nilichoenda kukifanya ulikuwa unakishuhudia kwa macho yako. Mi naamini hivyo babangu. Naomba basi uje unisaidie. Kama ukijua kwamba bila nyinyi sisi wengine mambo yetu hayawezi kufanikiwa. Msaada mkubwa unatoka kwenu nyinyi. Nakuomba babangu, nakuomba. Najua mnanisikia. Naomba uje unisaidie tena kwa mara nyingine. Usichoke babangu, nakuomba. Jamani, mambo gani sasa haya tunafanyiana jamani? Mbona tunaoneana babangu? Mimi hivi vitu vigeni jamani, ndio kwanza naviona hapa leo. Tutauana lakini kwa pressure. Mbona unanifanyia hivi?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Huyo Mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya. ana vituko.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji Huyo
ana vituko. Ona sasa anavyofanya.